Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima ya Efraim. Jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, ambaye alikuwa ni wa kabila la Efraim. Naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mke wa kwanza aliitwa Hana, na jina la mke wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu, alimpa mke wake Penina sehemu, lakini pia aliwapa na watoto wa Penina sehemu. Lakini Hana alimpa sehemu mara mbili zaidi, maana alimpenda sana Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo la Hana. Ila mwenzake Penina alikuwa wa kumchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka hadi mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule mwenzake alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akilia asile hata chakula. Elkana mumewe akamwambia.
Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni, mke wangu? Je, mimi si ni bora kwako kuliko kuwa na hata watoto 10?
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi katika kiti penye mwino wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu sana rohoni mwake, akamwambia Bwana akilia sana, akaweka nadhiri akisema.
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapomtoa kwako, e Bwana, huyu mtoto siku zake zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake kamwe.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akiongea kimoyomoyo, midomo yake tu ilionekana kama inacheza hivi, sauti yake isisikike. Kwa hiyo Eli alidhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia.
Je, utakuwa mlevi hata lini? Binti, achilia mbali divai yako. Ebu acha kunywa pombe binti. Utakuwa mlevi hata lini?
Hana akajibu akasema.
La hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai, bwana wangu, wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mlevi au mwanamke asiyekuwa na heshima mbele zako, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndipo Eli akajibu akasema.
Enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako, binti yangu. Akujalie haja yako uliyomuomba, binti yangu.
Naye akasema.
Mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukuwa na huzuni tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasafiri mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Akamwita jina lake Samweli, akisema,
Kwa kuwa nilimuomba kutoka kwa Bwana, naye amenipa.
Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe.
Sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, ndiko nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko huko daima.
Mumewe akamwambia,
Haya, fanya unavyoona vyema mke wangu. Ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu.
Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na 1,000 ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema,
E Bwana wangu, kama uishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke simama karibu nawe hapa nikikuomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyo, Bwana akanipa dua yangu niliyoomba. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai apewe Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Basi kwa sauti ya shukrani na furaha Hana akazidi kuomba na kumshukuru Mungu akisema,
Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kwa Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila yeye, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke kinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha mtu, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka njaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna aliyeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu za kuitukuza pembe ya masihi wake. Amen.
Je, ni kitu gani umejifunza katika kisa hiki cha kusisimua cha Hana, Elkana, Penina na wanaye? Je, wakati wa huzuni wa kukoswa kile ambacho unatamani Mungu akupe, wakati huo koswa maisha ambayo ulitamani siku moja uwe nayo, waweza kudumu katika imani ya kumwamini Mungu kama Hana? Je, waweza kudumu kwa kipindi gani ukisubiri Bwana ajibu haja ya moyo wako ambayo kwako ni aibu, kwako ni mateso na kwako ni ugonjwa usioepukika? Je, waweza kuwa na upendo kiasi gani kwa watu ambao wanauhitaji na kuwajali na kuzidi kuonyesha upendo usiopungua hata wakati ambapo wana mapungufu yao, kama alivyofanya Elkana kwa Hana? Je, unaamini kudumu katika kuwatesa wenzio, kuonyesha jeuri, kiburi na majivuno, utadumu hivyo na hautoaibika kama Penina? Usipo subscribe, kulike, Kushare na kucomment, hauwezi kupata hadithi nyingine katika Biblia yenye mafunzo kama hii. Naitwa Rick Jovine na asante kwa kusikiliza mpaka mwisho.